Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hususan wewe unayefuatilia mashindano haya kwa kutumia akaunti zangu mbili, akaunti ya Facebook kwa jina la Abdillah Abdurrahmani Massawe na akaunti ya YouTube kwa jina la Abdillah Abdurrahmani Massawe. Ni hali ya hivi sasa ya uwanja wa Taifa, wanasema umetapika kuliko hata vile wanapokuwa wakicheza Simba na Yanga. Kama wanavyoshuhudia nyuma yangu ni watu ambao wameshajaa, wamekava nafasi, lakini watu bado wanamiminika. Na kwa upande wa kina mama huku, la haula wala quwwata illa billah, hakuna la kusema. Upande wa kina mama ndio kumejaa mpaka hakuna pa kuweka mguu. Lakini bado nakusihi wewe ambaye unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Taifa, uzidi ujongee jongee, uzidi kuja katika uwanja huu wa Taifa.
Naona tayari sharekebisha hiyo.
Niko naye hapa ndugu yangu, rafiki yangu, swahiba yangu, mwenye mwanakamati mwenzangu Abdul Hakim Muhammad Ahmad Al-Ahdal, ambaye ni mmoja katika wale wanakamati nganga nganga kuwezesha kujaa kwa uwanja huu wa Taifa. Niko naye katika kamati yangu ya hadhira na wageni. Una lipi la kusema? Naam, mwambie mtazamaji akutazame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyomsikia Abdullahi Abdurrahman Massawe, tupo katika mashindano ya Qur'ani ya 17 ya taasisi ya Al-Hikma Education Center.
Naam. Naam.
Uwanja umefurika. Tunafikiria sisi kama wanakamati, insha Allah mwakani tuhamie uwanja mkubwa ambao unabeba watu zaidi ya 60,000.
Naam.
Uwanja huu unabeba watu 25,000 na zaidi. Kwa hiyo inshallah tuombeeni dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi biidhnillah.
Basi kwa taarifa zaidi na kila linalojiri nitaendelea kukuletea. Ni mimi Abdullah Abdurrahmani Massawe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.